Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika shule ya Uhuru Mchanganyiko, shule ambayo inahusisha watoto wenye ulemavu na wa kawaida. Sasa tupo na Sheikh. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naomba ujitambulishe kwa majina yako matatu.
Kama jina naitwa Omari Ibrahim Shamsanga.
Una umri wa miaka mingapi?
14.
Upo darasa la ngapi?
Darasa la 7.
Mashallah, darasa la 7. Sasa Sheikh ni Muislamu, si ndio?
Eh.
Upo sura gani katika Qur'an?
Tabaraka.
Suratul Mulk, si ndio? Ni unaanza au unaanza juzu ya pili au ndo unamalizia juzu ya pili?
Namalizia.
Unamalizia, eh? Umehifadhi juzu zote mbili au?
1.5.
1.5. Sasa tuna challenge hapa kidogo. Sawa, upo tayari kwa hiyo challenge?
Nipo tayari.
Yupo tayari, sawa.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-fajr wa layalin ashr washufi wal adr.
Naam, mashallah. Ametusomea Suratul Fajri kwa aya 3 na alhamdulillah zinatosha kwa leo. Sheikh Omar hapa kama unavyoona ana lack melanin pigment, sawa? Ni albino na tunajua shida zao albino, lakini alhamdulillah amehifadhi maneno ya Mwenyezi Mungu. Hii ni miongoni mwa miujiza ya Qur'ani. Yaani maneno ya Mwenyezi Mungu hakuna thamani yoyote ambayo inazidi maneno ya Mwenyezi Mungu, hakuna kitu chochote. Kwa hiyo tunaomba ndugu watazamaji, shule ya Uhuru Mchanganyiko ipo Kariakoo hapa, inapatikana Kariakoo. Kwa atakayejitokeza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuwasaidia watoto hawa kwa kuleta vifaa ama kuwasaidia kwa namna yote anayojua yeye, basi itakuwa kheri zaidi.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Fatma.
Mnasomaje somaje darasani?
Nasoma kutumia frame na staila
Somo gani unalipenda?
na sayansi.
Uko darasa la ngapi?
La saba.
Hiyo frame na nini?
Darasa kaileti.
Frame na nini?
Frame na staila.
Ndo mna iko ipi?
Stylers kasema ajira amepoteza.
Kama hicho ni cha somo gani hicho? Au vipi? Si.
Hii hapa hii mnatumia kuandikia.
Sio hii hapa unaandikia. Hii hapa.
Twende. Hebu tuandikie jina lako.
Jina tu. Ile futari.
Jina lako.
Hiyo ni Fatma.
Mashallah, mashallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ninaitwa Etana Maulid, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Ibun Jazar. Tupo hapa katika shule ya Uhuru Mchanganyiko. Mimi binafsi nimejifunza kumshukuru Allah kwa kila nilicho nacho, na pia tusiwasahau watu wengine. Leo tumetoka shule, lakini tumekuja hapa, tumekuja kujionea kwamba kuna watu wengine wenye uhitaji zaidi ya sisi. Kwa hiyo tunabidi mara moja moja hata tu tunatoka, tunakuja kutoa sadaka, tunawatembelea, tunawafariji, nao wajione kama ni miongoni mwa watu. Asante.
Ahlan wa sahlan ndugu mtazamaji wa Ibun Jazar TV, na mimi ni mtangazaji wako Mohamed Amini Kingo. Basi nipo hapa na kijana wa shule ya Ibun Jazar. Tutaenda kumfahamu kwa kina na nia yao hasa kufika katika viwanja hivi ni nini. Na hiki ni viwanja vya shule vya Uhuru Mchanganyiko, na hapa elimu ambayo mbalimbali zinatolewa kwa vijana ambao hawana ama tunaweza kusema kwa lugha nzuri wana ulemavu wa aina tatu. Aina ya kwanza ulemavu hapa wana ulemavu wa kutokuona, na pia aina ya pili wana ulemavu wa kusikia, na aina ya tatu wana ulemavu wa akili. Na katika siku hii ya leo tumeungana na shule ya Ibun Jazar Secondary School, na hawa ni wanafunzi wa kidato cha tatu, na hapa nipo na mmoja miongoni mwa wanafunzi mahiri sana katika shule hiyo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina unaitwa nani na unatokea shule gani na kidato cha ngapi?
Kwa majina naitwa Suhail Rashid na natokea kidato cha tatu katika shule ya Ibun Jazar Secondary Islamic.
Naam.
Ni kijana Suhail Rashid ambaye tumeungana naye katika siku hii ya leo katika ziara hii ya shule ya Uhuru Mchanganyiko. Na hapa bwana Suhail, katika ziara hii ambayo imefanyika kwa kipindi hiki cha muda mchache uliopita, je, kuna mambo gani ama mafunzo gani ulioyapitia kutokana na vijana hawa walemavu ama changamoto gani wanazozipitia katika kuipata elimu?
Kwa kitu ambacho nimejifunza, watu hawa wanapitia magumu ila wana uvumilivu. Tunatakiwa tuwe na uvumilivu, maana yake wanavumilia mingi na wanafanya kazi kama tunazozifanya sisi. Kwa athari ambazo mimi nimeziona ni kama watu wasiwatenge katika jamii, hatupaswi kuwatenga na tunatakiwa tuwatembelee watoto hawa. Watoto hawa wanataka support yetu kubwa sana, na tunapaswa kuwatembelea kama hivi, kuja kuongea nao na kufanya mambo kadha na kadha, kuwasaidia kufanya usafi na mengi pia.
Ningependa kusema awali ya yote tumefikia tamati katika mahojiano haya na kijana Suhail Rashid, na mimi ni mtangazaji wako Mohamed Amini Kingo kwa ajili ya kupata taarifa nyingi sana na za ziada kutoka chaneli yetu hii ya Ibun Jazar TV. Basi utaungana na mimi wakati mwingine tena.